Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameyafunga rasmi machimbo ya kokoto na udongo katika eneo la Boko Mbio Mtaji Wako na kutoa siku 7 kwa wachimbaji wote ambao ni wavamizi wa eneo hilo lenye hekari 70 na waliojenga eneo hilo kuondoka mara moja.
Watu wote wanaofanya shughuli hapa ni wavamizi kama wavamizi wengine, tena kwa lugha ya kisheria ni wahalifu.
Akizungumza na vijana waliovamia eneo hilo na kuendesha shughuli za uchimbaji kokoto kwa zaidi ya miaka 20, Bwana Makalla amesema eneo hilo lina mmiliki halali ambaye ni kampuni ya Al Ushum ambayo ilinunua kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha saruji, lakini wakashindwa kuliendeleza kutokana na kuvamiwa na vijana hao.
Nawatangazia rasmi mmiliki halali wa eneo hili hekta 70.2 ni Al Hushum Investment Limited, ndio mwenye eneo halali, mwenye hati. Nyie wote mnaofanya kazi katika eneo hili ni wavamizi, hamna haki yoyote. Kuanzia leo tarehe ngapi? 26, nimesimamisha rasmi ufanyaji wa shughuli ya uchimbaji madini haya hapa.
Aidha, Bwana Makalla akamwagiza mkuu wa wilaya Kinondoni ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuhakikisha eneo hilo linalindwa na askari na mtu yeyote atakayejishughulisha na uchimbaji wa kokoto akamatwe mara moja.
Kama kuna kampuni ya ulinzi waje waongeze nguvu. Ili eneo ni la madini, sio eneo la makazi. Hilo ni agizo la tano, na hakuna nyumba hapo. Mwanze kuondoka. Eneo la kuchimba sio makazi, muondoke. Baada ya wiki moja DC uje, utaniambia tarehe 4 kwamba umekuta mtu, na kama utakayemkuta yoyote akamatwe, peleka polisi.
Eneo hili hapo kushirikiana na wenzetu pia nguvu moja na jeshi la polisi na serikali yetu. Kwa hiyo tunapongeza sana. Tunathamini mchango wao na tuko tayari sisi kutoka katika eneo hili hapa kwa sababu tunapata ajira ya kudumu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Let it go.